Yo, mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya East Africa TV. I hope you good. Mimi hapa naitwa Shneda himself au Shneda Infos. I'm ready kupa update zote za habari ambazo zimetufikia siku hii ya leo kupitia platform yetu hii ya YouTube channel ya East Africa TV. Sasa kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii na mpenzi wa habari hasa zile za michezo, utakuwa umeshakutana na taarifa ambayo inamuhusu Haji Manara kuachia ngazi ndani ya klabu ya Simba katika kitendo cha mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya klabu hiyo. Na taarifa hiyo ilitolewa rasmi jana kupitia katika ukurasa mtandao wa kijamii wa Instagram wanaoitumia timu hiyo ya Simba. Sasa hapa tunakusanua kuhusu alama tatu muhimu ambazo alizifanya Haji Manara akiwa ndani ya klabu ya Simba na Simba kufanya kuwa moja ya timu bora au Simba kufanya iwe moja ya timu inayozungumziwa sana midomoni mwa watu kuhusu uwepo wake wa Haji Manara. Na nukuu, Haji Manara aliyekuwa mkuu wa kitengo cha mawasiliano pale Msimbazi amefanya kazi kubwa ya kuongeza thamani ya chapa ya klabu hiyo ya Simba na kwa mchezo wenyewe wa soka hasa katika utendaji wake wa kazi. Mbinu zake za kucheza na saikolojia za watu zilizojawa na propaganda ndani yake zilifanikiwa na vitabaki kwenye kumbukumbu ya wadau wengi wa soka ndani na nje ya Tanzania, kwani yapo mengi ya msingi ya kuiga kutoka kwake. Haji Manara ameacha alama kubwa kwenye mioyo ya mashabiki wa pande zote kupitia misemo yake, yani slogan. Misemo hiyo ilikuwa inaibua ari ya upambanaji kwa wachezaji na hamasa kubwa kwa mashabiki kwenye michuano ya kimataifa ambayo ilikuwa ikichezwa katika uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa Stadium, mpaka ikajengeka ile dhana kwa yoyote atakayekanyaga uwanja wa Benjamin William Mkapa anakuwa atoki, hasa kupitia ile misemo yake kama War in Dar, ama zetu ama zao, Do or Die season 1 and season 2. Misemo hiyo kwa wakati mwingine ilikuwa ikiwakera mpaka watani wao wa jadi, na maanisha timu ya Yanga. Haji Manara alijitahidi kutengeneza hamu, kuongeza ladha na kuvutia wadau na wapenda soka na watu wengine kutamani zaidi mchezo huo kutokana na kuamsha hisia kabla na baada ya mchezo husika wa mechi. Pia Haji Manara ni moja ya wasemaji waliofanikiwa kuibua mijadala mingi kwenye vijiwe vya michezo. Inawezekana kutokuwepo kwake kwenye moja hivi vilabu vikubwa kunaweza kupunguza mijadala hiyo, hasa kwa wale wapenzi wa soka. Taarifa ndo kama hiyo ishatoka kuhusiana na Haji Manara. Wewe pia unaweza kuwa na komenti yako. Ushindani labda Simba na Yanga, au ile hamasa ya Simba ndani ya club, au ile hamasa ya Haji Manara ndani ya klabu ya Simba itapungua au itaongezeka, au hata kwa wadau wa soka nao pia wana mitazamo gani kuhusiana na hili? Hata wewe pia kama ni shabiki wa mpira wa miguu au mshabiki wa Simba, wa Yanga na timu yoyote, au kama pia ni mpenzi wa soka, unaweza ukashare komenti yako hapo chini kupitia YouTube channel ya East Africa TV.